Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Atashasta Nditiye ameagiza TAMESA kuhakikisha vyombo vyote vya majini vinavyobeba abiria kuwa na vifaa maalumu kwa ajili ya usalama pamoja na kuendeshwa na watu wenye taaluma ya vyombo hivyo ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima.
Sasa kinawapa maelekezo kila chombo ambacho kinabeba abiria ndani ya maji wahakikishe kwanza wanakisajili, lakini pia wahakikishe kina vifaa kwa ajili ya kuokoa abiria watakaokuwa wanasafirisha. Lakini tatu, wanaokiendesha ni lazima wawe na cheti kinachotambulika. Wale ambao hawatakuwa na cheti kinachotambulika na serikali kutoka kwenye vyuo vyetu, wale waombwe msamaha, wakae pembeni, kwa sababu vijana ambao wanaweza wakaviendesha vyombo hivyo wenye vyeti stahiki na weledi wa hali ya juu wapo wengi wa kutosha. Mheshimiwa Rais, serikali kwa ujumla tumechoka, hatuhitaji tena kuona chozi la Mtanzania kutokana na ajali mbalimbali ambazo zinaweza zikazuilika. Tanzania tumechoka kuona machozi, na hapa napoongea kuna ajali nyingine nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa zinatokea Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, haziwi reported. Tunataka hivyo vitu viishe, tunataka viishi kwa sababu uwezo wa kuvimaliza upo, lakini nia na lengo la kuvimaliza ipo. Mheshimiwa Rais hataki kuona machozi wa Tanzania na serikali haitaki kuona machozi wa Tanzania kutokana na ajali ambazo zinaweza zikaepukika.
Ametoa maelekezo hayo katika eneo la Songoro Marine Service wakati akishuhudia tukio la kuteremshwa kivuko kipya cha MV Ilemela ambacho ujenzi wake umekamilika na baada ya kukaguliwa kitaanza safari zake kwenda kisiwa cha Bezi kilichopo wilayani Ilemela.
Nimefurahi kusikia katika maelezo ya mtendaji mkuu akieleza kwamba mradi huu umekamilika kwa asilimia zaidi ya 98 na unatekelezwa na mkandarasi mzawa MS Songoro Marine Transport Boatyard Limited wa Mwanza kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 700. Hapo ni bei bila ongezeko la thamani, yani VAT. Kivuko hiki kitakapoanza kutumika na kutoa huduma, ni dhahiri kuwa kitaondoa changamoto za usafiri kwa wananchi kati ya Kayenze na kisiwa cha Bezi. Natoa wito kwa watumishi sasa wa wakala wa umeme na ufundi TEMESA kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kivuko hiki pamoja na vivuko vingine vinatunzwa vizuri na vinadumu kwa muda mrefu, mkizingatia usalama wa abiria na mali zao. Hatuwategemei sasa TEMESA tuanze kusikia uzembe uzembe kama uliotokea hapo nyuma. Bahati nzuri mkurugenzi mtendaji ni mtu ambaye tumekuamini, lakini unaaminika. Tunahitaji weledi, uaminifu na ufanyakazi ambao unazingatia maslahi ya nchi katika kuhakikisha kwamba vivuko hivi vinadumu kwa muda mrefu. Hatutegemei kuanza kusikia maneno madogo madogo ambayo hayana tija kwa nchi yetu. Awamu ya tano ni awamu ya vitendo. Awamu ya tano ni awamu ya matokeo chanya, na tunataka TEMESA mlitekeleze hilo.
Tukio hili la kuteremshwa majini kwa kivuko cha MV Ilemela limeshuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella, ambaye amesema wapo baadhi ya watu wasiopenda kueleza ukweli kuhusu kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Leo hii mimi katika miaka minne hii leo nakuja kushuhudia kwa mara ya kwanza tokea nizaliwe. Mwaka jana nilikuja hapa kushuhudia MV Mwanza ikiingizwa kwenye maji. Nilikuwa sijawahi kuona tokea nizaliwe. Na kwa tabia zetu za Kiswahili watu wanaona aibu sana kusema kama hujui jambo. Mimi sioni aibu. Inawezekana kuna wenzangu wengine mlikuwa na nyinyi hamjawahi kuona, mmeona mwaka jana. Sasa mimi nasema mwaka jana tumeona, leo hii tunaona tena. Tunategemea mwezi wa pili wa tatu tuone tena na hivi vivuko vingine vikiingia ziwani. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa anayoyafanya.
Kivuko hiki kipya kimejengwa na kampuni ya wazawa ya Songoro Marine Service iliyopo Ilemela jijini Mwanza, ambapo wamekijenga kivuko hiki na kukiwekea vifaa vya kisasa kwa ajili ya usalama wa abiria pamoja na kufungwa injini mbili kubwa zenye uwezo na kasi inayotakiwa kwa shughuli za kivuko.
Mifumo mipya ya kuweza kuangalia kina cha maji, kwa hiyo kinaongeza sana usalama, lakini pia ina vifaa vyote vya kujiokolea. Kwa hiyo hichi chombo kwa kweli na kimejengwa kwenye standards za kimataifa, kwa hiyo kiko kwenye hali nzuri.
Nzuri sana, itafanya kazi, tuna imani kwa miaka mingi zaidi ya 50 ijayo. Injini mbili na pia kina generator mbili. Hizi injini ni injini ambazo zina horsepower 320 na ni aina ya kampuni ya Doosan, ni Korea.
Aidha, wananchi wameipongeza serikali kwa kuendelea kutekeleza miradi ya kimkakati ikiwemo miradi ya ujenzi wa meli mpya pamoja na vivuko, ambapo kukamilika kwa miradi hii kutatoa ajira kwa Watanzania na kuongeza pato la taifa.
Kwa suala zima la uzinduzi wa meli ya MV Ilemela, kwa kweli ni maendeleo mazuri katika serikali yetu hii ya awamu ya tano. Kwa kipaumbele cha Rais kama anavyosema kwamba ni kazi tu, haina budi kumshukuru, maana tayari hapa ameshajenga ajira katika mazingira haya, hususan wakazi wa Ilemela. Tunaomba ushirikiano kwa Mheshimiwa Rais, na ni fursa nzuri sana katika haya mazingira, kwa maana ni tukio ambalo kwa upande wangu mimi ni mara ya kwanza kushuhudia tukio kama hili la kivuko cha MV Ilemela kutokea kwa macho yangu kutokea katika eneo hili.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.